Yule mtoto aliyekuwa ameparalyze ndio ulinitumia picha yake amegraduate.
Ndiyo.
Hebu nielezee habari za yule mtoto, maana nilisikia kulia machozi. Yule ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wakati unanipigia simu ilikuwa ni mwaka jana au mwaka huu alipokuwa mgonjwa?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndiyo.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa ameparalyze usoni.
Usoni.
Ndiyo.
Na nini kikatokea?
Nikawa nimekuja hapa nilikupigia simu ukaomba. Baada ya wiki moja akawa yuko sawa.
Aliyeparalyze nikaomba, baada ya wiki moja akawa yuko sawa.
Yaani mdomo uligeukia upande mmoja.
Sasa hivi juzi umetumia picha, nini kimetokea?
Amefanya mtihani vizuri. Kwanza kabla hajafanya mtihani tulikuja hapa nikakwambia ukamuombea, akafanya mtihani vizuri, hakuumwa, tofauti na mwanzo alikuwa ikikaribia mitihani anaumwa mwezi mmoja kabla.
Lakini baada ya kumwombea
Amefanya mtihani vizuri mpaka amemaliza, na ameniambia tufanye maandalizi ya kwenda chuo maana atafaulu.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa watoto wetu wote wanakwenda kufaulu.
Oh yes.
Ulikuja hapo ulikuwa na uvimbe kwa miaka mingapi?
Ndiyo. Karibia miaka 10.
Karibia miaka 10.
Ndiyo.
Ulijaribu matibabu ikashindikana.
Nilitibiwa sehemu nyingi sana, Aga Khan, Muhimbili, lakini sikufanikiwa.
Na ulienda kwenye maombezi?
Nilienda sehemu nyingi sana mpaka nikakata tamaa. Ilikuwa ikifika wakati nifanyiwe operation na kuwa sina damu.
Damu inaisha.
Ndiyo.
Na ni kweli huyu alipokuja hapa hata sio ngozi yake. Sio ngozi yake. Nini kimetokea sasa?
Basi nikawa naendelea tu kung'ang'ana hapa hapa. Baadaye kuna siku tulikula, ilikuwa keki.
Ilikuwa ni maziwa na asali.
Ndiyo, maziwa na asali.
Juzi tu, juzi juzi.
Ukatuambia hivi kama mtu ulikuwa na ugonjwa wowote kesho nenda ukacheki utakuwa umepona. Nimefuta kila ugonjwa. Kesho kutwa yake nikapata nafasi nikaenda kucheki, uvimbe umeisha.
Uvimbe umeisha.
Oh yes.
Baada ya operation ya maziwa na asali. Maziwa na asali. Operation inakuja. Sema amen.